Lakini kwa nini Vanessa hajaenda kuhudhuria harusi ya Juma Jux? Kwa sababu si wote wako Nigeria au?
Ni mke wa mtu.
No.
Yuko Marekani.
Ah, yuko Marekani, sio Nigeria.
Vanessa yuko Marekani, yes.
As a friend, ni rafiki.
Hapana.
Kwa sababu alishasemaga kipindi fulani walishamaliza, lakini they have come to be friends, ni watu ambao wanashauriana sana. Ilikuwa ni jambo la kawaida.
Haiwezekani.
Kwani wewe huwezi kwenda kwenye harusi?
Haiwezekani, ndo nakwambia.
Jamani, yes.
Usichokijua Rotimi kwanza ana wivu sana.
Hey, jamani, si tushafunga ndoa na tuna watoto wawili.
Ndo nakwambia, sikiliza, kwanza Rotimi ana wivu sana. Alafu Rotimi anaifahamu historia ya Vanessa na Jux.
Kwa hiyo isingewezekana Jux kwa, I mean Vanessa.
Hawezi kumruhusu kwa sababu kwa namna yoyote itakumbusha hakuna wewe, yani umemwona ex wako, kwa sababu Jux kwa namna nyingine amefanikiwa kama ambavyo wakati ule Vanessa alivyofanikiwa kwa Rotimi.
Lakini kuna ubaya gani? We angalia kuna ubaya gani?
Jux ilimuumiza, alitoa ngoma ngapi pale katikati kuumia.
Sasa jamani, unafikiri kuna maex wangapi ambao wanahudhuria kwenye harusi?
Yani lazima
Utofauti ni kwamba hao maex wengine wanakuwaga wafahamiki.
ni sawa umeamua wewe mwenyewe kwenda, lakini kitu kingine ni kwamba yule tayari ni mke wa mtu.
No. As a friend walishakuwa marafiki.
Friend, haya tuseme sasa basi mume wake hataki wewe uende. Kuna shida gani?
Walishakuwa marafiki.
Hakuna urafiki pale wewe.
Mimi nakumbuka interview ya mwisho aliyosema kwamba Jux alisema kwamba
Nani alisema? Alisema kwamba ni Jux alisema, Vanessa amewahi kusema.
hajasema, lakini sasa tumeshakuwa marafiki kwa sababu ni watu tunazungumza, tunashauriana.
Wapi wanazungumza wapi?
Kwa hiyo ni kwenda tu kuhudhuria kama ambavyo watu walitoka Tanzania kuiwakilisha Tanzania, naye anakuja kama mshikaji kusalimia, safi safi, hongera, off, anaondoka.
Hakuna. Hamna. Hawa wasanii wasituigizie.
So
Nikwambie kitu kimoja, yani mapenzi yakikunyosha ni yamekunyosha tu, haina cha star, hakuna cha mtu wa kawaida.
amna bana, no, ni
Nikwambie Jux alinyoshwa vilivyo. Yaani ndo nakwambia ukweli, yani Jux kwenye yale kwenye kwa Vanessa alinyoshwa vilivyo na ana maumivu mazito mno.
yalishapita, yalishapita. Kilichobaki ni urafiki na uex sio uadui. Uex ni kwamba tumeshindwa kuendelea.
Hakuna ex ambaye anamwombea mwenzake amani. Hakuna.
Sasa amani ilishapatikana.
Amani ilipatikana wapi? Nani alileta amani?
Mimi naona ni si kila mtu ame move on, huyu ana maisha yake na huyu mwingine ambaye anatarajia kupata mtoto.
Haya, isingekuwa hivyo nani ange move on? Yaani isingekuwa kilichotokea, nani ange move on?
Si Vanessa alisha move on, aliendelea na maisha yake.
Ali move on wapi? Sawa, ndio maana nasema hivi. Sasa usitaki walete tena pamoja. Yaani yawakutanishe matukio ambayo sio ya furaha kama hii. Unakaa pale Jux anakaa anamshika kiuno mke wake, wanapigana mabusu pale, wako pamoja, wanaenjoy. Kama ex ambaye mlipendana kweli kweli, lazima ikunyoshe pale pale. Yaani hiyo nakwambia tu, hata uwe umeolewa, uwe umeoa, uwe utanyosheka pale pale kwa unatazama vile.